Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amewasili katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga mwili wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Camillus Membe aliyefariki dunia siku mbili zilizopita kutokana na maradhi ya ugonjwa wa kifua. Ikumbuke kwamba Rais Samia mapema tu mara baada ya kutokea kwa kifo hicho alitwiti katika mtandao wake wa kijamii akiandika kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Akaongeza pia kwa kuandika kwamba kwa zaidi ya miaka 40 ndugu Membe amekuwa mtumishi mahiri wa umma na mwanadiplomasia, lakini pia amekuwa mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Rais Samia ambao aliweka kwenye mtandao wake wa Twitter mapema tu mara baada ya kupata taarifa za kifo cha Bernard Membe. Na siku ya leo Rais Samia anaongoza mamia ya Watanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa katika kuuaga mwili wa Bernard Membe ambao utasafirishwa, lakini hapa unaagwa jijini Dar es Salaam na utasafirishwa kwa ajili ya mazishi huko kijijini kwao. Tazama hapa video ya Rais Samia jinsi alivyowasili katika viwanja vya Karimjee moja kwa moja.